So leo wadau tuliwaambia teaching ya leo inaenda kuwa mbali, inaenda kuwarudisha nyuma nyuma kidogo.
AD, BC.
Yes, ndio huko na CE
Unajua watu wajui hizo vitu ni nini by the way. People just hear BC.
wanasikiaga tu before Christ, adomino, unashangaa hizo nini.
Ehe. Ehe.
So teaching ya leo inarudi nyuma to the Roman Empire.
True that.
Unajua hata ukiwatch movie mingi za epic movies unaonanga tu the Roman Empire inatajwa sana, watu wanashangaa, what was this Roman Empire?
Mm-hmm. Yes, I am.
Anyway, one day we shall digest, like dissect it completely, what we understand, si ndio?
Like, mm-hmm. True that.
So today we want to talk about an emperor, a Roman emperor alikuwa anaitwa Marcus Aurelius. Hii teaching ya leo inaitwa The Curse of Being Born in the Purple. Sawa? Being born in the purple inamaanisha purple is a royal color. Unaelewa? So being born in a royal color, in royalty, ukizaliwa kama ni mtoto wa king, it is called you are born in the purple.
Mm-hmm.
Unaelewa? So this Marcus Aurelius is among the five emperors wale washaikuwa Roman empires walikuwa wanaitwa the five best. He was the last of the five best emperors that Rome ever had, because the sixth, like the one that followed, was his son. Sasa hapo ndo tunaanzia teaching yetu. Umsee Marcus Aurelius, by the way, if you get time, read a book called The Meditations of Marcus Aurelius. Anakuaga kuna philosophy inaitagwa Stoicism. Ile ina believingi you have power over your mind, not outside events. Sawa sawa. Na aliambiaga watu, the moment you realize this, you will find strength that you have power over your brain na wewe. Za huko nje ni za Mungu, usibishane nazo. That is Stoicism. Now with his greatness, Marcus Aurelius alikuwa na kijana. Kwanza alikuwa unlucky, watoto wake kama nani alikuwa anazaliwa na dedi. Watoto wanazaliwa na dedi. Sasa akazaa kijana anaitwa Commodus. This Commodus was born in royalty. Unaona watu wanazaliwa kwa utajiri. Hawataki kufanya kazi, hawataki ku struggle, everything nice because kwetu kuna mali. Sasa amekaa tu. Now huyu Marcus Aurelius akikamkudedi akakuwa ananidi ku name mtu mmoja atamreplace. Unaona? At that moment akaname kijana wake Commodus amreplace. So philosophers during that time were wondering, mzae wewe ni mwise sana, uko na akili sana, why are you choosing this boy of yours? Sisi wote tunaona huyu kijana wako hayuko ready kukuwa emperor. Unaona, juu kazi yake ni madem na starehe, amekataa kukuwa general, umetry kumtrain war, anasema yeye shika war kama a common soldier. Why do you want to give this man all this power? Na sasa hiyo Rome iko huko at its best. Actually during your time Rome ilikuwa ina fight. Unaget, na huyu mzae alikuwa ameshinda vita zote. Sasa what happened, mzae alidedi. Kudedi kijana wake akatake over. Huo sasa Commodus. We unaona vile empire ilikuwa inaheshimiwa, ikakuwa ni ya starehe. Commodus kazi yake ni apeleke tu pahali, awawekee games, muwatch, watu masoja magladiator wakifight. Sawa? Yeye ni akule tu starehe na madem. Kwanza in fact aliachia mtu mwingine running Rome. Ndio apate time alikaa 12 years alafu pia akamadwa, but kazi yake ilikuwa ni starehe. Other people running Rome, yeye anajienjoy. Unaona? Then Rome fell from the glory that his father left. Unaget? Unaachua empire na mzae, alafu unaisambaratisha inaisha. You have seen situations like that kwa hii dunia, that watu wanaachiwa mali na buda wanaisambaratisha.
Yes. Mm-hmm.
Sasa that Commodus did that to Rome. Aliachiwa empire imesimama na budake, akaanza kunegotiate na wase deals badala ya kufight nao. Anaambia okay, mimi nataka nini? Okay, sawa. Ana cede to ground. Vitu budake alikuwa anawavurugia vurutia chini. Yeye ana cede to ground na kule starehe. Anapatia watu masherehe kila siku, watu ni kujibamba. And history, kama kuna a dot inakuwa kwa hiyo huo Marcus Aurelius, a dot that has been left in his legacy is his son. Is the only bad thing that happened to his legacy. Imagine wewe kama mzazi, ati wewe mtoi sahii leo budako aliacha vitu great, the only bad thing inasemanga kuhusu budako ni alikuachia mali yake ukaiharibu. Hiyo si ni makosa?
True that.
Si ndio?
Yes, I am.
Kuna mayouth mko hivyo sasa mnasikiza show. Sio kila mtu amezaliwa kwa umaskini. Kuna watu wako na doo mbaya. Watu walizaliwa kwa utajiri lakini hauwezi kufanya kenye budako udu. Budako maybe ni dere. Eh? Budako alikuwa na magari. You can't run his business. Why? Wewe unataka tu kule starehe. Look at what that man did to an entire empire. Brought it down. Just like that because he could not want to live life. Sawa? Hiyo ni teaching ya leo. Ni itakuwaje ile kuona mtu ama kukuambia funguka macho kama uko hapo saa hii that una feel wewe ulizaliwa kwa pesa, huwezi fanya kazi, huwezi struggle, you can't learn the ropes.
Karada.
Open your eyes now. Sawa? Teachings Tuesday. Muola.